Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na hii ni video jamani ambayo imeruka kutoka Marekani.
Yep. Okay.
Baba Levo kainasa kaja kuposti,
Kama kazi yake tu yani. Siku hizi ni mtu ambaye anamnafikia sana Harmonize, anamnafikia sana yani. Hataki kumpa upenyo, hataki kumpa Harmonize ajitawale na yeye aongee si nini au watu wa Konde Gang waweze kuongea. Ameamua kuwabana mbavu mwanzo mwisho.
na inaonekana Marekani kuna wadau ambao wameshawekwa hata na WCB wamfuatilia Harmonize.
Au tu ni mashabiki tu, ni mashabiki. Hata hawajawekwa na WCB. WCB sema ni mashabiki, yani kama mashabiki ambao wajua kama mimi namkubali Mondi. Kwa hiyo kinachofanya show Diamond Harmonize nikimwona ameenda amekuja kuperform sehemu, nitaenda kuangalia watu walionao. Kama atakuwa na watu hamna. Au unakuta hivyo, unakuta wanawahi wanachukua mapema hata video ambazo bado watu hawajajaa, anaweza kuchukua, jamani hamna watu, jamani jamani angalia tupo kwenye show Harmonize lakini hamna watu kabisa yani. Aisee ni aibu kiukweli yani, inaumiza sana yani. Mtu anafunga safari kutoka Tanzania anakuja kufanya show lakini watu hakuna. Alafu mwisho wa siku anawatumia watu ambao wanajua kama nikimtumia huyu itamfikia haraka na ataiposti, wanafanya hivyo. Lakini sio kwamba eti wanatuma na WCB fanyeni hiki. Hawawezi kufanya hivyo. Sasa kisha Baba Levo kishazipata hizo taarifa za hivyo, video za hivyo, ndio kwao inakuwa ni burudani, wanapata pa kuongelea, pa kusemea.
I say. Hebu tuangalie sasa jamani video ambayo Baba Levo kaweza kuiposti.
Inside. I don't want everybody behind me. Let's get inside. Everybody inside. Everybody here. Everybody inside. Let's do this for Uganda nation. Seven, what you got? Drop that shit, my nigga. Let's sing for this. Everybody now. Hey. Yeah. See, I wish ningemwona Magufuli, pige magoti. Hey, ama niwe fundi wa kuigiza kaka Numba, Masanja Joti, usiwe mbali nami. Everybody out there, maitaliani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Baba Levo akaja akasema hiyo kabila gani kwanza?
Si ni Kiganda, si ni nini, si ni sijaelewa makabila mengi duniani. Kwa sababu zetu za watu sasa hivi Harmonize, yani ni empty people, yani ile hatujui nini anamaanisha.
Lakini mimi nimemuelewa anachomaanisha.
Okay.
Anasema kwamba jamani tuko kwenye show ya Harmonize na ukiangalia hamna mtu hata mmoja. Cheki yani hapa pako wazi.
Watu walikuwa watu.
Yani yeye anachosema, angalieni hamna hata mtu hata mmoja.
Na yeye mwenyewe si yumo.
Yani watu hapo wachache na nini. Unajua zile.
Kwa maana wamo sa watu, sio hamna hata mmoja. Wewe Kiswahili chako ndio umekipindisha. Kwa maangalia hamna hata mtu mmoja wakati tena kuna watu wachache. Kwa maana Kiswahili chako hapo kidogo kimejichenga. Ni kama kuna watu wachache.
Baba Levo akaja akasema jamani, akaweka emoji ya kulia na kuziba macho alafu na kucheka. Anasema angerudi tu nyumbani, mbona wenzake kwamba mbona mwenzake amerudi na hatujampiga kwa kumdhalilisha, kwamba kwa kudhalilisha nchi. Anasema na wakulaumiwa sio yeye, wakulaumiwa ni Kalima Story na Mwijaku ndo waliomjaza kichwa eti ni msanii mkubwa sana. Anasema kwamba eti wabembe saba ndo maana yake nini?
Je.
Kalima Story akaja akasema hiyo ni sound check baba, kaa kwa kutulia.
Kwa hiyo manake Baba Levo anasema kwamba mbona mwenzake Ibra karudi na hatujamchapa kwa kuaibisha nchi. Kwa na yeye tu arudi nyumbani, lakini pia hatumlaumu yeye, watamlaumu Mwijaku na Kalima Story kwa kumwaminisha Steve ni msanii mkubwa na anafanya vizuri kuliko wasanii hawa ambao tunawafahamu wakubwa. Kwa hiyo akajikuta ameenda kufanya show watu hakuna.
Huyu hapa anasema kwamba wewe Kalima Story, achana na huyu mbwa tu, ajui alifanyalo. Yeye analelewa na Mondi na wanaona Makonde anakuja kwa kasi, anakuja kwa kasi sana. Yankila ishawahi kusema kwamba ukisema sana unajizalilisha. Anasema kwamba ni bora ukakaa kimya. Ni bora ukakaa kimya kwa sababu ukisema sana utajizalilisha. Huyu mwingine anasema kwamba Kalima Story huyu jamaa Hata huyo mwanamke anaishi naye akili zao zote zinaonekana zinafanana.
Zalilisha.
Anasema mpaka amsujudie mwanaume, kwamba inakuwaje mwanamke anamruhusu mwanaume wako mpaka anaenda kumsujudia mwanaume mwenzie.
Kwa kuwa chawa wa Mondi ni kesi. Kuwa chawa ile swaga namsifia. Tunajua sema Baba Levo by nature ni mchekeshaji. Kwa hiyo ndio wale wale ambao tunasema kwamba Mwijaku huwa tunasema kwamba hivi mke wake anavumiliaje? Unakuta mwanamke pia alimpenda Mwijaku kwa matendo yake, mwanamke pia alimpenda Baba Levo yule kwa matendo ya Baba Levo, kutani mwingi, kwa anavyoendelea kuongea vile ni kawaida. Kwa sababu mtu anaongea kwamba mimi nilimtongoza Nandy bana, Nandy akanitolea nje. Mtoto kama mzuri kama yule unafikiri unashindwa kumtongoza, afu ana mke wake. Kwa mke wake anajisikia nini? Au mtu alishazoea tu kama ni utani tu wa mume wangu, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Hamna chuki.
Huyu mwingine anasema kwamba Karima Story, eti acheni kuzalilisha taifa letu bwana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kamata bamwizi, kwa sababu kwamba yule wa kamba za viatu simuone aliendaga wapi? Kwa sababu kwamba kulikoni, si waache tu jamani, wanatutia aibu mashabiki zao. Ka warudi nyumbani.
Rudi nyumbani.
Kwa hiyo ni shabiki wa Harmonize kweli huyu?
Maana aibu juu aibu. Huyo atakuwa si amna, huyo ni huyo anajifanya. Anajifanya ni shabiki wa Harmonize lakini sio. Shabiki kama shabiki anavumilia hata kama ameaibika na moto kuvunga vile, sijui kinachoendelea.
Sasa kwamba kwa hiyo sasa hivi Harmonize ni Harmorapa mnene, sivyo? Huyu mwingine sasa kwamba hadi sasa bado sijampata huyu hapa sasa kwamba sijampata mwanaume wa kumkabidhi moyo wangu. Jamani.
Aendelee kutafuta, atampata tu.
Anajiita Mwajuma _00.
Atampata tu, ataendelea kupambana. Wanaume wapo, lakini tumebaki kwa wachache sana.
Huyu mwingine sasa kwamba si arudi tu nyumbani, mbona huruma jamani, arudi tu, tutampokea au aende kwa baba yake Mondi amuombe msamaha ili apige show naye.
Akazunguke naye. Anaweza kabisa Diamond sema sasa ile sio show ya Mondi, ile imeandaliwa na promoter. Kwa hiyo ingekuwa ya Mondi akimwambia mwanangu sasa nataka tuje tuliunge mwanangu, nasemaje mwanangu? Afu Diamond akabadilisha pale kwenye akawa na posti atakuwepo na Harmonize. Yaani kuanzia huku Bongo ni shangwe kama leo mpaka huko Marekani, wanajaza sana, watapiga kazi sana. Akasema this is my brother. Ile Harmonize nasema pale, huyu ni kaka yako toki muziki, lazima nimsupport. Piga kelele. Watu kama wote. Lakini watu wanasema kama Harmonize kaua, kina Mwijaku lazima atakuwepo. Kamfunika bosi wenu. Jukwaa moja lakini shangwe alopata yeye ni kubwa sana kuliko bosi wenu. Kwa hiyo yule manake ndio nasema kwamba kamwangamiza. Maneno yanaweza kukosekana ya watu kama kawaida yao.
Kweli. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba dada kama uwezi kwamba mdada kama uwezi kujizuia, please usifungue page yangu. Oh, hata huyu sijui mshikaji.
Mshikaji huyo. Mshikaji anasema kwamba mdada kama hawezi kujizuia usifungue peji yangu. Ndio mshikaji siku hizi na nyinyi wako vibaya. Mawakala wao.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, hao walioingia humo wote ukiwakusanya hawafiki hata robo ya idadi ya wanakwaya wa utakaso wa Yesu Magomeni Mikumi.
Kwa wanakwaya ni wengi kuliko maelezo.
Hawafiki idadi ya wanakwaya. Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamaa anasema kwa Kibembe eti wao ni wabembe watano kwamba eti wao ni wabembe watano peke yao kwa show ya Harmonize. Kumbe jamaa ni mbembe.
Mbembe. Okay. Wapo watano tu.
Si ndio maana huyu jamaa anasema eti wabembe saba.
Okay. Koma.
Kwamba tuko wabembe saba tu humu ndani.
Okay.